Tuzungumze.
Dabi ya Yanga Princess na Simba Queens imepoteza mvuto kabisa. Imepoteza mvuto. Imekuwa ni dabi ya upande mmoja.
Okay.
Dabi ya Simba Queens inamuonekana kuwa bora zaidi kuliko Yanga Princess katika michezo mingi ambayo wao kwa wao wamekuwa wakikutana.
Lakini hivi karibuni tu kwenye ngao ya jamii tulishuhudia Yanga Princess baada ya kubagazwa bagazwa tukaona ushindani akafanikiwa kupata ushindi.
Hapa na sahihi. Sasa unazungumza katika miaka mitatu minne unazungumza michezo miwili. Huo mchezo wa Ngao ya Jamii na mchezo wa mwaka 2022 mwezi wa 4 tarehe 23 24 ndio Simba Queens walifungwa na Yanga Princess. Goli lilifungwa na huyu striker ambaye sasa hivi yuko Saudia. Yuko anacheza Clara Luvanga.
Kwa maana ya Clara.
2022 kwenye ligi ndio Yanga Princess wanaoifunga Simba Queens. Mpaka leo hawajapata tena ushindi. Kwa hiyo binafsi naona dabi ya wanawake hii ya Simba Queens na Yanga Princess imepoteza mvuto kwa sababu mmoja ameonekana kuwa bora zaidi kuliko mwenzake. Sababu nazijua.
Okay, kwa hiyo Yanga Princess tusema kwa jinsi tunavyozungumza Deotrafe, ni kama vile kwa maana ya Yanga Princess wameiharibu dabi ya soka la wanawake kwa sababu wenyewe ubora wao umekuwa chini, wameshindwa kumatch ile quality ya Simba.
Ya kabisa. Na sababu nazijua na naziona na watu wengi tunaziona na tunazijua. Sio za ndani sana, ni nyingi ni za wazi kabisa. Hauwezi kila msimu ukawa unaanza upya. Yaani wewe kila msimu Yanga Princess wamekuwa wakianza upya. Wakianza upya katika eneo la kocha, kila siku wana kocha mpya. Wanaanza upya kwa eneo la wachezaji. Kila siku wanasajili wachezaji wapya afu wengi. Timu kila siku inatengenezwa, kila siku timu inatengenezwa. Hauwezi kuwa na timu imara na nzuri katika eneo zima la ushindani. Tofauti na Simba Queens. Simba Queens wamekuwa wakiboresha. Wanaondoa kweli wachezaji wengi, watatu, wanne, watano, lakini wengi wao ambao ni wanasema wachezaji muhimu katika kikosi cha Simba Queens wanabakigi katika kikosi chao. Au Corazon huu ni msimu wa pili yupo. Lakini hebu tafuta wachezaji wa Simba Queens, wa Yanga Princess ambaye yupo kwa misimu mitatu. Unaweza kupata tabu kumpata kwamba huyu amekaa misimu miwili mitatu. Inakupa picha kwamba Yanga Princess kinachoangusha cha kwanza ni mabadiliko ya kila msimu ambayo lazima wao watengeneze picha ya kwanza upya. Msimu huu tu ameanza, huu ni mchezo wao wa 4, hawajapata ushindi. Sare michezo mitatu, wamefungwa mchezo mmoja. Wameruhusu mabao matatu na magoli matatu yote wameruhusu mawili ya kujifunga. Umeona? Plus na la jana. La jana ilikuwa ni la kujifunga, Corazon hajafunga jana. Kwa hiyo baadaye wakaja kuliangalia kuna mchezaji mfano Yanga Princess wa Body si Boy Body ndio alikuwa amejifunga katika ile tukio.
Ile sio Corazon ile. Walikaribisha. Na tutakuwa ni Bobo yule nadhani.
Bobo ndio alikuwa amejifunga. Kwa hiyo ukitazama hata mwanzo wao wa ligi ni mwanzo mbovu ambao inawapa urahisi hawa JKT Queens na Simba Queens kupata uongozi mapema, kwa sababu unaizungumza Simba Queens ambayo kabla ya mchezo wa jana walikuwa wameshinda michezo yote mitatu mfululizo. Mchezo wa jana wa 4, kwao ni minne mfululizo. Wanakutana na timu ambayo imepoteza michezo mitatu mfululizo kwa kupata sare. Unapata picha kwamba inakutana na timu ya design gani. Kwa hiyo changamoto za Yanga Princess zimekuwa zikijirudia msimu baada ya msimu, msimu baada ya msimu. Inawapa wepesi Simba Queens kuonekana kuwa bora zaidi, kwa sababu wao timu yao imekuwa ikiwa imeseto kwa muda mrefu kwa kuwa na wachezaji wazuri, benchi zuri la ufundi. Wamefanya mabadiliko tu hapa juzi kati la kumuondoa alikuwa kocha wa muda wa Simba wanaume, namzungumza mzee wangu
Juma Ramadhan Mgunda.
Juma Mgunda. Baada ya hapo ndo amekuja huyo kocha jina lake limenitoka akisaidiana na Mgosi, lakini ni kocha ambaye ameanza na Simba Queens kidogo kipindi kirefu, hata katika kipindi cha pre-season alikuwepo na Simba Queens. Kwa hiyo mazingira ya Simba Queens kuonekana kwa bora ni kwa sababu ya mabadiliko ambayo Yanga Princess wamekuwa wakiyafanya kila msimu, na ni mabadiliko makubwa ambayo unaondoa wachezaji 11, wachezaji 9, unamuondoa na mwalimu, unaleta wachezaji 11, wachezaji 10, si unaanza upya tena. Kwa hiyo kuanza upya kwao kunawapa faida Simba Queens kuonekana kwa bora, na hata ukizungumza timu ambazo zimechukua ubingwa mara nyingi toka ligi hii ya wanawake iweze kuanzishwa, huu ni msimu wa 9, wa 8 wa 9, ni Simba Queens na JKT wamekuwa wakichukua mara nyingi, sio kushindana tu, na kuchukua ili kombe mara nyingi kuliko hata Yanga ambaye Nafikiri hajachukua hii kombe.
Ndio wamekuwa wakishindana zaidi wao. Yanga hajachukua.
Hajachukua hili kombe hata mara moja. Kwa hiyo
Ndio wanasema wamekuwa wakishindana kwa asilimia kubwa.
sasa shida ni kwamba shida ni ya viongozi wameshindwa kuisimamia Yanga Princess vizuri, au ni nini ambacho Yanga Princess wameonekana kuwa bora, Simba Queens wameonekana kuwa bora kuliko Yanga Princess.
Wanabadilishana.
Zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.